Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe kwenye YouTube channel yetu ya East Africa TV. Lakini taarifa ambayo nimepanga ni kufahamisha hivi sasa ni kwamba kiungo mshambuliaji Mesut Ozil ametangaza rasmi kustaafu kucheza soka akiwa na umri wa miaka 34. Ozil aliyekuwa akisifika kwa ubunifu wa kupiga pasi amevitumikia vilabu kadhaa barani Ulaya ikiwemo Schalke 04, Werder Bremen, Real Madrid, Arsenal na Fenerbahce pamoja na timu ya taifa ya Ujerumani. Katika klabu ya Schalke 04 alicheza jumla ya mechi 30 kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2008, kisha akahamia Werder Bremen ambapo alicheza mechi 71 na kufunga mabao 13 akiwa kijana mdogo sana wa miaka 22, ndipo alipoivutia Real Madrid ikamvutia Santiago Bernabeu. Maisha ya Ozil yalibadilika akiwa Santiago Bernabeu ambapo dunia nzima ilimfahamu kwa kipaji chake bora sana. Alicheza kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2013 akiwa na mastaa kama Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Marcelo, Pepe na wengine wengi, akifunga mabao 19 katika mechi 105. Mwishowe akahama akahamia zake Arsenal kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2021 akacheza mechi 184 na kufunga mabao 33 chini ya babu Arsene Wenger. Baada ya kuondoka Arsenal akahamia nchini Uturuki. Baada ya kuondoka Arsenal akahamia nchini Uturuki kumalizia soka lake katika klabu ya Fenerbahce. Hakika dunia imevuna mengi kutoka kwenye kipaji chake. Wewe utamkumbuka Ozil kwa tukio gani? Tuandikie hapo chini kwenye comment. Pia usisahau kusubscribe ili kupata kila taarifa ambayo tutakuwa tunaiweka kwenye peji yetu ya East Africa TV.